Haleluya! Leo ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu tu hai. Karibuni wote, tunawapenda na Mungu awabariki. Lakini pia kwa wewe ambaye hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi karibu sana, tunakupenda. Mungu akubariki. Unaweza ukabonyeza subscribe ili kuweza kuendelea kupata mafundisho mbalimbali ambayo yanarushwa katika channel hii. Lakini pia kwa wewe ambaye bado upo pamoja nasi unaendelea kufuatilia mafundisho haya, basi tunakupenda. Karibu sana, ujisikie upo mahali sahihi kabisa. Usio mchoyo kwa rafiki, ndugu, jamaa na watu wengine, ili nao waweze kujifunza, wakaribishe nao wafurahie. Kama utakuwa na swali unaweza ukauliza na ukajibiwa vizuri sana. Karibuni wote, tunawapenda. Basi tunaendelea. Swali langu ni kwamba wewe ni magugu au ni mbegu? Twende wote tusome Mathayo sura ya 13 mstari wa 12 na kuendelea. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Lakini pia ukienda kusoma mstari wa 24 na kuendelea, anasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Haleluya! Bado ninaona kama kuna mtu hajasikia. Je, wewe ni ngano? Wewe ni magugu au ni mbegu? Ni swali ambalo ni lazima uweze kujiuliza. Wewe ni nani? Who are you? By the way, who are you? Wewe ni magugu au ni mbegu? Lakini bado nina wiwa kuongea kwa habari ya mtu fulani ambaye anajiona kwamba hapana, huyu mtu anaongea kitu gani? Huyu mtu anasema kitu gani? Mimi ni magugu. Yeye anasema yeye ni magugu kwa sababu amezongwa na mambo ya ulimwengu, kwa sababu anazongwa na mambo ya kidunia, anajiona kabisa na anasema yeye ni magugu, na anatembea kabisa 50 100, 50 100, anatembea anajikubali kabisa, anaona kabisa yupo salama kabisa, anatembea anaenda Singida Dodoma, Singida Dodoma, anajiona kwamba yupo vizuri kabisa. Akienda kunywa yeye sawa, akienda kulewa yeye sawa, akienda kwa habari ya zinaa yeye sawa, anajiona yupo sawa kabisa. Sisi ambao tunamtumikia Bwana tunaenda hatua 100 mbele, tunaenda hatua 1000 mbele, na tunakushangaa wewe ambaye unatushangaa unasema huyo anaongea kitu gani? Lakini Sisi tunaye huyu Yesu, tunaye huyu Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini pia bado tunapambana kwa ajili ya huyu Bwana, tunamtumikia huyu Bwana, tunamtumikia huyu Mungu ambaye bado anatupenda, tunamtumikia huyu Mungu ambaye bado anatupenda. Wewe ukitushangaa na sisi tunakushangaa, mwisho wa siku tunashangahana. Bado kuna kijana ambaye bado hajanielewa. Ninaongea na mtu ambaye ananielewa muda kama huu. Lazima ushike fikra yako, shika akili yako uweze kuelewa, na lazima umkubali kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yako. Lazima usonge hatua 1000 mbele, songa hatua 1000 mbele katika maisha yako. Achana na hatua ya 50 100, 50 100 Singida Dodoma. Hapana, hapana, unajichelewesha, unajichelewesha mwenyewe. Kumbuka kwamba wewe ukinunua baiskeli, sisi tunanunua gari. Wewe ukinunua baiskeli, sisi tunanunua ndege. Wewe ukinunua bajaji, sisi tunanunua meli. Wewe ukinunua vitu vya chini chini, sisi tunanunua vitu vya viwango vya juu sana. Haleluya! Unaona utofauti ambao upo, mtu ambaye anamtumikia Bwana na mtu ambaye hamtumikii Bwana. Haleluya! Wewe ukisema kwamba unajihusisha na mambo ya zinaa, unajihusisha na mambo ya wapenzi wengi, mwisho wa siku unapata magonjwa, mwisho wa siku unapata ukimwi, mwisho wa siku unakuwa mtu ambaye umedhorota. Lakini sisi tunayemtumikia Bwana, mwisho wa siku tunainuliwa, mwisho wa siku tunafika mbinguni, mwisho wa siku tunasonga, mwisho wa siku Bwana anatuinulia watu sahihi katika maisha yetu. Badilika mtu wa Mungu, badilika mtu wa Mungu, usibaki kwenye magugu. Wewe ni mbegu, wewe ni ngano. Haleluya! Usisubiri kwamba mpaka haya mazao yakue wakutenge wewe kwenye hayo magugu, haya magugu yaweze kuchomwa moto. Usikubali uchome moto, lazima ukubali, lazima ukubali. Wewe ni mbegu, wewe ni mbegu, wewe ni ngano. Lazima upambane, upambane na wewe uweze kufika hapo, upambane na wewe uweze kuwa ngano, ili na wewe uweze kuwa zao bora. Haleluya! Ninaongea na kijana hapa, ninaongea na mtu hapa, ninaongea na mtu hapa ambaye anatamani kumtumikia Bwana, ambaye anasema kwamba ninaachana na mambo ya kiulimwengu, ninaachana na mambo ya kidunia, mimi sio magugu tena, mimi sio magugu tena, ninataka kusonga hatua 1000 mbele katika maisha yangu, sitaki kusonga hatua 50, 50, 50. Hapana, hapana, kataa kabisa, umtumikie huyu Mungu. Kwa Yesu kuna raha sana, kwa Yesu kuna raha sana, kwa Yesu kuna utamu, kwa Yesu kuna raha. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaona kuna kijana ambaye amejikatia tamaa, anaona kabisa maisha yake ambayo anaishi, anaona kabisa anaishi vizuri sana, ametekwa na mambo ya ulimwengu, anaona kabisa nipo mahali sahihi kabisa. Kijana, unajidanganya, unajidanganya mwenyewe. Songa mbele, lazima ubadilike, chukua hatua sasa ya kumtumikia huyu Bwana.